Tumebeba maji ni siku ya tatu leo. Tunaomba serikali atusaidie.
Unatazama runinga ya Reach Out Television kwa habari za hivi sasa, matangazo, mahojiano pamoja na burudani. Usikose kutazama runinga ya Reach Out Television.
Karibu sana tena mpenzi mtazamaji wa runinga hii yetu ya Reach Out TV. Leo tukiwa hapa sehemu za Salgaa, usiku wa kuamkia leo, mambo yamekuwa namna hii ambapo tunaona ya kwamba floods zimeingia kila mahali, maji yameingia katika manyumba za watu.
Kwa majina naitwa Joyce Nyambula kutoka sehemu ya SALGAA. Hii SALGAA imetushinda sana, maisha imekuwa mbaya kabisa. Sasa maisha ndio haya. Tulilala juu ya maji, sasa tunashindwa tutaelekea upande gani? Ukiangalia sehemu ya nyumba ndio hiyo. Hakuna hata mahali ya kupikia watoto, tumesafirisha tumepelekea majirani, hatuna mwelekeo. Sijui tutaelekea upande gani. Ni Mungu tu atusaidie, serikali atukumbuke. Hatuna hata ya kukula, maisha imekuwa ngumu, hata hakuna kazi tunaenda. Tunaishi na majirani na watu wamehama, tunakaa juu ya maji.
Kwa majina naitwa Sheila Chebet, resident SALGAA. SALGAA tujelala kutoka saa 11 maji imekuja, imeflood. Manyumba zimejaa maji. The government please do something. Juu hadi jana watoto hawalali, manyumba zimeingia maji all over.
Hello, kwa majina naitwa Dorcas Maina. Mimi naishi hapa Silolan. Tumebeba maji ni siku ya tatu leo. Tunaomba serikali atusaidie, vitu yote imechukuliwa kwa nyumba yake. Tumehangaika, watoto wamehangaika, sisi wenyewe wamehangaika, manguo imeenda, mamattress imeenda. Serikali tusaidie.
Government please do something. Juu drainages ime overflow, at least ingekuwa deep ingekuwa imetusaidia, but sasa iko shallow, imesha overflow kila mahali.
Serikali.
Heri nisongele waongee hata.
Dorcas amemaliza. Haki watusaidie.